Kuhusu swala la kuolewa, sijaolewa hadi saizi kwa sababu yani nikiangalia wanaume wa saizi hawana hela.
Unataka mwanaume mwenye hela.
Yeah, mwanaume ambaye mwenye hela. Yaani mwanaume mwenye boda boda, bajaji, yani hata huyo wa renji mwenyewe nimfikirie.
E bwana, hadi renji umfikirie mwanaume ambaye anakuja kukua wewe, labda kwa haraka haraka unamwangalia awe na vigezo gani?
Yaani cha kwanza awe na hela ambazo yani anajua yani mimi nitalizika.
E bwana, kama kawa kama dawa, mtazamaji wa Radio 7, mimi naitwa Pablo Mlatini. Hii hapa ni kutoka mtaani. Tuko mtaani tunapiga story leo hii bwana na mrembo ambaye anachipukia kwenye game nzima ya uigizaji. E bwana, mambo vipi?
Poa, mzima.
Mzima. Kwa jina unaitwa nani?
Naitwa Tunu, Tunu Salum.
Jina lako la uigizaji
Mimi natumia hilo hilo, sijabadilisha bado.
unaitwa Tunu.
Yes.
Tunu ya Taifa.
Yeah.
E bwana, kitu gani kilikufanya ukaamini kwamba mimi naweza kuigiza? Nani alikuambia kwamba wewe unaweza ukaigiza au wewe mwenyewe tu?
Mimi mwenyewe nilikaa nikafikiria nikaona kwa nini kama wengine wanaweza mimi nani nisiweze. Kwa hiyo nikaona game inanifaa, kaibuka saizi napambana. Yeah.
Mpaka sasa umecheza series au movie ngapi?
Akaunti yetu ya kwanza nilicheza movie nyingi ila imefungiwa kwa bahati mbaya. Yeah, kwa saizi tuna akaunti nyingine ambayo nimecheza short film moja na kuna nyingine inaitwa Kisasi cha Mapenzi. Tumecheza hadi episode ya 5 mwisho. Basi ila tunaandaa nyingine na hizi karibuni inatoka.
Kwenye Kisasi cha Mapenzi bwana, umeigiza kama nani? Dada wa kazi au ndo mhusika mkuu?
Mimi nimecheza kama mdada wa kazi. Yeah.
Ona umeweza?
Nimeweza. Alafu kuna hiyo nyingine inaitwa Kabla ya Ramadhani, pia nilicheza kama mdada wa kazi, mdada tu wa nyumbani wa kawaida. Yeah.
Watu wa Bongo Movie bwana, nyinyi kuna level fulani ya maisha mkifikaga hivi wauni kama mnakuaga mnawakataa hivi. Wewe unaamini kwa sasa hivi ili uweze kucheza movie yoyote tofauti na hizi ambazo unafanya, kama zikitokea watu wakubwa wakubwa wakikutaka, gharama yako inaweza kuwa kama shilingi ngapi? Tunu yule ambaye sasa tunaweza kumuona kwa kwenye ma movie makubwa makubwa.
Gharama inategemea, kwa sababu inategemea unacheza sini ngapi. Kwa hiyo inategemea sini ngapi unacheza na unalipwa vipi. Sini shilingi ngapi? Sini kama 20,000 mtu anakupa sini moja, 30,000, mambo yanaenda. Kwa hiyo ukicheza sini 5 nayo inapanda. Yeah.
Wewe unaamini kabisa kupitia uigizaji unaweza ukaendesha maisha yako?
Mungu mwema na Mungu ni mpaji wa kila kitu. Na Mungu ndo alinifanya hadi leo niko hapa. Yeah, kwa hiyo ndo anajua sehemu gani sahihi na sehemu gani sio sahihi. Na mimi lengo ambalo kalikusudia kwangu na mimi napambania ili nilitimize.
Bwana Tunu, labda kuna watu wanataka kujua ni unachipukia, labda Tunu kwa sasa hivi ameolewa au labda anaishi nyumbani kwa wazazi.
Oh, mimi sijaolewa. Nipo single, naishi na sister, tunapambana. Na kuhusu swala la kuolewa, sijaolewa hadi saizi kwa sababu yani nikiangalia wanaume wa saizi hawana hela.
Unataka mwanaume mwenye hela.
Yeah, mwanaume ambaye mwenye hela. Yaani mwanaume mwenye boda boda, bajaji, yani hata huyo wa renji mwenyewe nimfikirie.
E bwana, hadi renji umfikirie mwanaume ambaye anakuja kukua wewe, labda kwa haraka haraka unamwangalia awe na vigezo gani?
Yaani cha kwanza awe na hela ambazo yani anajua yani mimi nitalizika. Cha pili napenda mwanaume handsome, hata nikimwangalia najikubali mwenyewe.
Umechagua.
Sitaki mwanaume wa ovyo. Yaani sitaki kabisa kwenye maisha yangu.
Mwanaume akiwa na sifa gani hawezi kukupata kabisa?
Yaani mwanaume wa kwanza ambaye yani hata akiniona anikimbie, yani boda boda. Wa kwanza hata asinisogelee kwa sababu sio level zangu.
Kwa sababu sio level zako.
Yeah.
Na mwanaume gani ambaye wewe unaamini kwamba huyu sio level yangu, huyu level yangu, lakini akikufuata unaweza kumpa nafasi?
Hapo yani mwanaume ambaye anaweza kwa siku akanipa 50,000 at least, yani matumizi tu kwa siku. Ya matumizi yangu madogo madogo, yani chakula nini. Yeah.
50.
50 kwa siku.
Bwana Tunu, Bongo Movie bwana, mmekuwa na maisha fulani expensive. Sasa na kama ulivyosema kwamba unataka hata mwanaume mwenye gari, mwenye nini nini.
Kwa mavazi tu labda ukiamua siku unavunja kabati unatoka, unaweza juu mpaka chini ukawa unavaa kama shingapi?
Oh, siku nikitoka, yani natoka naua, kwa sababu nategemea nivae kitu ambacho yani hata sehemu nikipita mtu anatamani achukue kitu kama cha kwangu, ila sasa hela.
Kwa mfano umealikwa bwana harusini, leo tunakwenda harusini, juu mpaka chini unaweza ukatumia shingapi?
Juu mpaka chini, yani hapo juu tu mpaka chini, na yani nimealikwa kwenye shughuli. Yani kwanza tu yani kiatu na pochi ya mkononi 30,000. Zeni yani gharama ya nguo, gharama ni ndefu. Yeah. Kwa mwanaume ambaye anakuja ajipange.
Awe na mkwasi, mchele mwingi.
Yeah.
Msanii gani kwenye Bongo Movie anakuvutia sana ukimwangalia unasema yes, natamani kuwa kama huyu?
Msanii wapo wengi, ni wengi, ila na mimi yani natamani nifike level yao. Na ndo
Kama msanii yupi?
Kuna wengi, kuna Kajala, kuna Hamisa Mobetto, kuna Jacqueline Wolper, Jacqueline Uwoya, sijui ndo huyo.
Anaitwa Irene Uwoya.
Irene Uwoya. Kwa hiyo natamani yani nifikie, na ndo maana napambana nijisimamie nami nifikie.
Ah, sawa bwana. Kwenye tamthilia sasa hivi ziko tamthilia nyingi, kuna Huba, sijui kuna Jua Kali, kuna nini. Tamthilia gani ambayo unaiangaliaga mara kwa mara ili uzidi kujifunza?
Na napenda sana kuangalia Kombolela, then napenda kuangalia Fahari, na kuna ile nini Tufani. Napenda sana kuzifuatilia.
Unaamini unajifunza kitu?
Yeah.
Bana nani Tunu, mimi nikutakie kila la heri. Naamini nitakuona siku moja ukigombania tuzo huko mjini.
Inshallah, Mungu mwema.
Asante sana.